Asante.
Nani kakuvalisha nguo?
Amenivalisha Mobeto Style.
Mobeto?
Eh, nakuja.
Hamisa?
Yes, Hamisa.
Hatujamuona leo lakini hapa wakati ulisema uliandika kwenye Insta yako kwamba wame be confirmed yeye Wema, then hatujawaona hapa.
Okay, Wema sina yani udhuru naye, lakini Hamisa kama unajua umeme ulikatika leo. Kwa hiyo nguo yake ikawa haijaisha. So ndio maana akashindwa kufika.
Hana nguo nyingine mpaka asifike.
No, unajua unapoenda kwenye kitu, nyinyi wenyewe ndio huwa mnaongea kwamba karudia nguo, kafanya hivi. So mtu unapoenda kwenye kitu kama hichi lazima uwe na kitu tofauti. So asingeweza kuvaa nguo nyingine, lakini hicho ndio ambacho kilitokea, ndio maana hajafika.
Umechukuliaje namna mashabiki walivyokuja kuipokea filamu yako?
Kwa upande wangu nimechukulia kwamba ni kitu kikubwa sana, tofauti na ambavyo nilidhania. Japokuwa kwa upande mmoja au mwingine nafurahi kwa sababu ujumbe wangu umefika na nimeuona kabisa kwamba umefika, sio tu kupitia Watanzania, hata waandishi walivyojitokeza kwa wingi, ina maana itaenda itazunguka dunia nzima na watu wengi wataweza kujua umuhimu wa mama katika dunia hii.
Leo ulisema kwamba ungeigawa bure, imekuwaje? Mbona hatujaona?
No, sikusema ningegawa movie kwa sababu movie haziko katika DVD. Hata hatujawahi, mimi mwenyewe sijawahi kuona katika DVD. Ni movie ambayo hapa ndio mara ya kwanza inaonyeshwa. So haiko katika DVD na sijawahi kuanza kuitoa bado zaidi ya kuona katika YouTube channel. So sijawahi kusema nitaitoa bure movie hii.
Kuna watu wote labda mpaka sasa hivi wamekufuata kutaka labda kuinunua
Yes, wapo.
na una mpango wa kuiuza?
Of course kama ikafika hela, unajua kila kitu unachokifanya lengo na dhumuni ni kumake money. So kama atafika hela nitauza. Siwezi kusema nitabaki niangalie mimi na Baba Kuki. No, nitauza ili nipate hela.
Na ni ya muda gani ile movie? Maana
Half an hour. Ni just half an hour.